Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema siku chache zijazo chama hicho kitateua wagombea wake wa nafasi za udiwani na ubunge ambao watashindana na vyama vingine vya upinzani katika uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Rais Samia ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia CCM katika uchaguzi huo ametoa kauli hiyo Agosti 9 mwaka huu 2025 baada ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi hiyo katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma.
Kwa wajumbe wa chama chetu wameshapiga kura ya kuwachagua wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani, na ndani ya siku chache zijazo chama kitakamilisha mchakato wa uteuzi wa wagombea wetu watakaokwenda kushindana na wagombea wa vyama vingine. Niwaombe sana wanachama wote, kama ilivyo desturi yetu Chama cha Mapinduzi, mchakato wa uteuzi unapoisha na makundi pia nayo yaishe, na ushindani ndani ya chama pia uishe. Tunarudi kuwa kitu kimoja ili tuingie kwenye uchaguzi mkuu, CCM ikiwa chama madhubuti, chama kimoja chenye umoja na mshikamano. Hivyo niwaombe sana tudumishe umoja na vile vile tujitokeze kwa wingi katika maeneo yetu kuwaunga mkono wagombea wa chama chetu wanapokwenda ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu za wao kuwa wagombea wa chama chetu. Hawa ni wagombea wa chama chetu na sote tupo kwenye timu moja. Hivyo twendeni kwa umoja na mshikamano kama timu ili tuhakikishe ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi.
Amesema yeye na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel John Nchimbi wamechukua fomu hiyo na kuomba wana CCM kujitokeza kwa ajili ya udhamini katika fomu hiyo.
Tumechukua fomu ya kuwania nafasi ya urais leo, ila fomu hii bado haijakamilika. Tumechukua tu, bado kuna mchakato mbele. Ili ikamilike, lazima wajitokeze wanachama wawe wadhamini wa mgombea wa chama chao. Kwa ajili hiyo, sasa fomu hii itapelekwa mikoa yote au mikoa mbalimbali, nikiomba kupata wadhamini wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Hivyo basi, niwaombe ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tujitokeze kwa wingi wakati fomu hii itakapofika mikoani kwetu kuombewa udhamini. Tuweke taarifa sahihi, wadhamini madhubuti waende wakadhamini chama chetu.
Hata hivyo, mgombea huyo urais kupitia CCM amesema kuwa kuchukuliwa kwa fomu hiyo kunafungua safari ya chama hicho kwenda kuwaeleza wananchi nini kimefanyika na nini kinatarajia kufanyika endapo chama hicho kitapata ridhaa ya kuongoza taifa hili.
Hii ni safari ya kwenda kuwaeleza wananchi sera za kila chama katika kuhakikisha tunajenga kesho iliyo bora kwa kila mwananchi na kwa vizazi vya sasa na vizazi vinavyokuja. Kwa upande wetu Chama cha Mapinduzi, yale ambayo tunakwenda kuyafanya tumeyabainisha kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Mambo hayo yanakwenda sambamba na malengo ya dira ya 2050 ambayo ni kuimarisha uchumi wa viwanda na ubunifu, kilimo cha kisasa, ajira kwa vijana na wanawake na afya bora kwa wote. Katika kuyatekeleza haya, baadhi mbali na mengine, serikali inayowekwa na Chama cha Mapinduzi ina uzoefu mkubwa. Tuna uzoefu mkubwa katika kuyatekeleza haya.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema anatarajia kuwa msaidi wa rais na si mshindani wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe binafsi, kuhakikishia chama changu, kuhakikishia wana CCM niko tayari kuungana na wewe katika kukitafutia ushindi wa kishindo chama chetu nchi nzima.
Lakini pia ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba nimejiandaa kikamilifu, huku nikijua kwamba chama chetu kina ushindi wa kishindo mbele. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM na kutengeneza historia ya kipekee kwa nchi yetu ambayo haijapata kutokea. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Niwaambie wanachama wa CCM na Watanzania na wapenzi wetu, tuna silaha mbili ambazo tutazitumia katika kazi hii. Moja ni mafanikio makubwa ya kihistoria yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani iliyopita. Sitaki kutumia mkutano huu kueleza mafanikio. Watanzania wanayajua. Wanayajua katika kila kijiji, wanayajua katika kila kata, wanajua katika kila mtaa. Hakuna mahali wasipokuwa na alama wanayoijua. Wanajua. Hiyo silaha yetu tutaenda kueleza kifua mbele kwamba tuliahidi na tumetekeleza. Silaha ya pili ni ilani yetu ambayo imesheheni mambo makubwa, na ikitekelezwa hiyo hiyo ilani, mwaka 30 tutakuwa na Tanzania tofauti na Tanzania tulionayo leo. Kwa hiyo wanachama wa CCM hamna cha kuhofu, hata wakija wagombea elfu ngapi.
Wilaya zote tunatiki, Makufu Oktoba tunatiki, mikoa yote tunatiki, onyesha Oktoba tunatiki, Unguja na Pemba tunatiki, Oktoba tunatiki, twende sasa tunatiki, tunatiki, tunatiki.
GMTV, Dodoma.